Tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana ninajua umenitendea. Ni God Manze episode 2. I'm so glad. Welcome guys to my channel. Nasikia tu ningekuwa nimeanza kuongea mapema ningekuwa nimesema kila kitu. I'm so glad niki explore the TikTok nika happen kukutana na video ya the Three Men Army when they were advertising their show yenye walikuwa wafanye. And I'm so glad that pia tagline yao ilikuwa ni God Manze, come and experience what God has done to them. Na hii kitu imenibamba cause hata bado nikiwaambia in my previous episode niliwaambia if there are people who can tell that ni God manze na akose explanation ingine ni walimu. As much as the others can also tell the same, manze, teachers can really, sijui, for teachers we are not waiting for any other miracle because what we see in our classes actually hiyo yenyewe tu ni miracle. Mtoto anakujanga shule and you look at the kid blank in the head, and ukiangalia mzazi, these parents wako na expectations ziko hapa cause ameleta mtoto, so yeye ameambiwa huyu ukipea huyu, huyu ni mambo yote. So knowing the parents mind, amekuentrust na ule mtoto. Unapata pia kuna wale wana transfer from other schools. Ukiangalia kitabu yake, ukienda kumfanyia assessment, unapata we kwa ground ni kunoma. No mzazi yeye hataki kujua, amelipa fee, so you have to do what you have to do, the kid has to perform. Niliwaambia for the teachers, we are everything. We are prayer warriors. And we have to be, for this work to be done, lazima tukue a prayer warrior as a teacher. Inafika time you have to mention the name of this kid ukiomba Mungu, this kid, like kama ni mimi sasa, Mungu admin nikienda kumfunza, hebu na aelewe chenye ninamfunza, kwa sababu kuna content unaangalianga hivi and you're like, for this one I can't say that it is me, because alone I would have done nothing, completely nothing. Unaingianga unajiambia kisi itakuwa mzito kwa, will they really understand? But then unaingia pale unapata ni smooth, inateremka tu, ni mteremko. How they understand, you can't explain. How they get what you're saying. Na anakuwa able asome, ajibu maswali na perform. You can't explain it in any other words apart from kusema tu ni God manze. We never have any other explanation. Mimi sijui hata kama kuna mtu ako na explanation nyingine yeye atuambie, but waulize mwalimu atakwambia we hii ni Mungu. The grace and the favor we get from this God hata haieleweki. Mtoto alikuwa anapata ni approaching, hata si approaching, ako below expectation. How these kids move from the below expectation akuje kufika hapa kwa exceeding expectation, we have no words to explain. Ina happen through God's grace. Ni power tu ya Mungu, ni God manze. Sisi hatunanga maneno ingine. We have nothing else we can do, we have nothing else we can say. So sometimes you look at the book, unarudi tu jioni ni gratitude. Thank God kitu fulani may happen. Thank God mtoto fulani alielewa kitu fulani. Cause we kwa ground ni kukali, but God makes it happen. Sarah K aliimba, I made it through and I don't know how I did it. I made it through and I can't tell how I did it. But one thing I know, The teachers watakuambia. That is the answer they'll give. Watakwambia ni God. Yeye hajui venye ili happen. They did their part and left the other part for God, na God akacheza kama yeye. God hajawahi to disappoint. As teachers tunakuanga very grateful people. Sababu ukiangalia and remember in this society that we are in, not the, kama kuna profession that is never respected ni ya walimu. But now kama kuna profession ina play a big part, a big role, ni hiyo ya walimu. Mtu kama mimi, kama si huyo mwalimu wangu, ningekuwa wapi? Because I'm very sure hata huyo mwalimu aletwe hapa ulizwe, atasema nilikuwa naombea wa wanafunzi. You don't have to really say many words in your prayer. Unatajanga hivi na Mungu anajua chenye unataka afanyie huyo mtoto, and it happens. Sisi hatuna mengi, yetu ni kusema our tagline ni God manze. And some people will testify kwa hii channel yangu na utakuja kuiona. They'll confirm to you that they took their children to the school wakiwa vile walikuwa, but they saw God in their kids. They saw God in the school they went to. Watakuambia, ask them, talk to these parents. Watakupea testimony nyingine yenye hujaiamini. You don't need any other miracle. Waulize, wakwambie wameona miujiza na macho yao. Mimi kama mimi, I don't need any testimony. I don't need any other miracle to happen. What I have been seeing with my eyes ni God manze. Otherwise, thank you so much guys for watching my videos, for subscribing. Na wale wenye hamja subscribe, kindly consider subscribing to my channel. Thank you, thank you, thank you so much. See you in our next episode. Yani God manze yenye itakuja next week. Bye.